Tumeelewana vizuri? Sasa ndio maana Mtume akasema innal abrara, hakika ya watu wema, yashrabuna, watapewa vinywaji, watakunywa, min kasin kana, katika glasi ambazo mizajuha, mchanganyiko wa hivyo vinywaji, kafura, ni aina ya kinywaji kinachoitwa kafur. Ainan, hiyo ni chemchemi iliyopo peponi, yashrabu biha ibadullah, watakunywa kupitia chemchemi hiyo waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, peponi kuna neema. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sikiliza hiyo hadithi na nitataja ni hadithi iko wapi. Imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abu Huraira. Mtume anasema hivi, awwalu zumratin, kundi la mwanzo la watu wema la Waislamu, yadkhuluna aljanna, kundi la kwanza watakaokuwa wa kwanza kuingia peponi, ala surati alqamari lailatil badri, wataingia peponi nyuso zao zitakuwa zinang'aa kama mwezi wa tarehe 14. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wanang'aa namna hii, ile furaha, alafu matendo mema waliyofanya hapa. Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, kisha watafatiwa na kundi lingine kuja peponi, ala ashaddi kaukabin durri fi samai, watafatiwa na kundi lingine ambalo nyuso zao zitakuwa zinang'aa kuliko nyota ile. Kuna nyota fulani huwa zinang'aa mbinguni, nyuso zao zitakuwa zinang'aa sana. Mtume akasema, sikiliza watu wa peponi, chukua hiyo, la yabulun, watu wa peponi hawatokojoa, hawatakuwa na mkojo. Wala yataghawatun, watu wa peponi hawatokwenda haja kubwa. Maana yake ni kwamba hata hawatofusa. Kwa ina maana hakuna ugonjwa kusikia tumboni brrrr, amna hiyo, maana yake hakuna mshipa huko, sawa. Wala yatfulun, watu wa peponi hawatotema mate. Umenisikia hiyo? Chukua hiyo. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatokuwa na makohozi wala makamasi. Amshatuhum, vichanio vya nywele zao watu wa peponi, adhahab, vimetengenezwa kwa madini ya dhahabu. Warashuhum, harufu yao ya kwapani watu wa peponi, almisk, itakuwa ni miski, sio kikwapa wala kipapai au kiperapera. La ilaha illa Allah. Peponi huko mwanangu, huko ni peponi. Mtume akasema wa majamiruhum, viotezo vyao, aluluwa, vitakuwa ni udu tib, itakuwa ni uzuri wa ud. Azwajuhum, wake zao watu wa peponi wanamume, alhurul inu, ni wanawake wazuri. Hao wanawake wa peponi, ala khalqi rajulin wahidin, hawa watakuwa wanawake wanafanana, yani umbile moja. Ala surat abihim Adam, wanawake wa peponi watakuwa wanafanana na maumbile ya mzee Adam. Situna dhiraan fi samaa, mkeo peponi mwanangu dhiraa 60 kwenda juu mwanangu wewe. Oya. Alafu mwanamume naye dhiraa 60. Eh? Tyson na Tyson wanapambana wao kwa wao, ukipiga ngumi ngumi kwa ngumi, mwanaume nene dhiraa 60, mwanamke dhiraa 60. Sasa iangalie mechi hapo hapo ndani, what is the next my friend? Usiombe kufa uende peponi. Fanya matendo mema. Umenielewa mwanangu? Fanya matendo mema, hiyo ndio raha ya peponi hiyo. Maana yake ni kwamba peponi hakuna watu wafupi. Peponi haingii emolo. Kama ni emolo, wale maemolo wote wale, kama ni mtu wa peponi emolo, mwanangu Allah anamweka atakuwa na dhiraa 60 peponi. Haya, hiyo hadithi inayofuatia, subhanallah, la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil janna, iache kwanza hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema An Anas, ile hadithi ndio isoma hapa ni rawahu nani? Rawahu al-Bukhari fi kitabi Bad'i al-Khalq, babu ma jaa fi sifati al-janna, wa fi sahih al-Bukhari aidan kitabu al-Anbiya babu khalqi Adam wa dhurriyyati, hadithi ya 230 232, wa Muslim fi kitab al-Janna babu awwal zumratin tadkhulu al-janna, hadithi ya 2880 na 34. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili nyingine inafuatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, subhanallah, inna fil jannati, hakika peponi. Sikilizeni hiyo, maana kuna hadithi nyingine ukisikia unasema hii hadithi mara ya kwanza. Umesikia hiyo? Inna fil jannati, hakika soko peponi, suqan, kuna gulio. Nikisema gulio si mnanielewa? Ndugu zangu watu wa Mombasa wanaelewa na watu wa Zanzibar. Yaani soko. Ukienda Tabora ukisema gulio umewaacha huko tu Kigoma. Fika huko sokoni, fatahubu rihu shamal, watavumiwa na upepo wa kutoka kaskazini. Fatahthu fi wujuhihim, ule upepo utarusha mbele ya nyuso zao, wa thiyabihim, na nguo zao, fayazdaduna husnan wa jamala, watu wa peponi watakuwa wazuri, watakuwa wazuri. Fayarjiuna ila ahlihim, watarudi kutoka huko sokoni, katika lile soko, watarudi nyumbani kwa wake zao. Waqad izdadu husnan wa jamala, wamezidi kuwa wazuri tofauti walivyoondoka pale peponi. Fayaqulu lahum ahluhum, wake zao watawaambia waume zao, wallahi tunaapa, laqad izdadtum husnan wa jamala, mbona mmekuwa wazuri, mbona mmekuwa wazuri. Maana yake ni kwamba kama walikuwa wamepelekwa saluni ya peponi hiyo. Fayaqulun, na wanamume nao watawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala, na nyinyi mmebakia hapa. Maanake hata wake zao nao kule kule wamerembwa. Hao warembaji wenyewe wa peponi ni nani? Omba ufe uende peponi, usipate tabu. Huyo ni nani huyu? Hao watu wa saluni ni nani? Watu wa saluni ya peponi. Omba ufe. Nani yuko tayari aombe afe aende peponi? Afu uende ukaangalie. Rawahu Muslim fi kitab aljanna babu fi suqi aljanna, hadithi 2833. Ndugu zangu, hii ni pepo. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna ahla aljanna, hakika ya watu wa peponi, la yatarauna alghurafa fil janna, watakuwa wanaonana ghorofa zile, ghorofa zile apartment, watakuwa wanaonana kama tarauna alkaukaba fi samaa, kama mnavyoona nyota mbinguni. Unatazama ye khatibu ile, ghorofa ya khatibu ile, ghorofa ya Zainabu ile, ya Aisha ile, ya Maryam, ya Fatima, ya Ruqayya ile, ya Saidi ile. Unaangalia ghorofa ya Umar ile, ghorofa ya Ali ile, ghorofa ya nani ile, ghorofa ya Mwinyi Mkuu ile. Watu watakuwa wanatazamana, unaitazama ile pepo namna Mwenyezi Mungu atakavyokuwa. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu fi sifati al-janna wan nar 300 hadithi 366, wa Muslim fi kitab al-janna babu tarai ahli al-janna hadithi 2830. Ndugu zangu, hawa ni watu wa peponi, hawa ni watu wa peponi. Nimalize hadithi ya mwisho, muadhin weze kuadhini, na ndio itakuwa mwisho wa darasa letu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, Mtume anasema qala sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi watakapokuwa wameshaingia peponi, watu wa peponi watakapokuwa wameshaingia peponi, yunadi munadin, atatoa tangazo mtangazaji peponi huko, inna lakum an tahyau fi, inna lakum an tahyau, watu wa peponi mtaendelea kuwa hai, fala tamutu abada, hamtokufa milele. Umeiona hiyo mwanangu hiyo? Hamna kufa peponi. Tumeelewana? Natolewa tangazo, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inna lakum, hakika haki yenu, ofa nyingine mnapewa ya mwisho, antahyau, mtakuwa hai, Fala tamutu, hamtokufa. Mtume akatumia abadan, milele. Wanatangaziwa tena, wa inna lakum, hakika ni haki yenu, antasihu, mtakuwa na afya konki, afya konki mwanangu. Fala tasqamu abada, hamtougua. Korona iko duniani tu, tumeelewana vizuri? Hamna kuugua. Wa inna lakum, hakika nyinyi watu wa peponi, antashibbu, mtakuwa vijana vijana. Fala tahramu abada, hamtokuwa tena vibabu wala vibibi. Wa inna lakum an tan'amu, hapo mtapata neema. Fala tabasu abada, hamtokuwa wakavu wa neema. Rawahu Muslim fi kitab al-Juma au fi kitab al-Janna, babu dawam naim ahlul janna, hadithi 2837. Hiyo ni pepo inatusubiri, lakini tunakwendaje? Qur'an inasemaje katika suratul Mutaffifin? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa mizajuhu min tasnim, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika neema hizo zilizotajwa, washindane wenye kushindana. Huyu anapiga swala sana, anatoa sadaka. Huyu anasaidia watu sana, huyu anafanya hili, huyu anafanya hili. Kila mtu anafanya kwa vyake vyake, kivyake vyake, kila mmoja, kwa sababu kila mmoja ataondoka na matendo yake. Ndio maana hata sanda za wanadamu zinatofautiana. Kuna wengine sanda zao ni wafupi kwa sababu yeye mwenyewe mfupi, na kuna wengine anakuwa ni mrefu. Hata mwanandani, kwa wale ambao ni wazoefu kuangalia mwanandani, kuna mwanandani unakuwa mrefu, na kuna mwanandani unakuwa mfupi, na kuna mwanandani unakuwa mpana, kwa sababu mwili unaoingia mle ni pipa. Kwa hiyo hata mwanandani unakuwa, kwa hiyo hata matendo. Fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, peponi. Kwa hiyo maana yake peponi hakuna toilet, sawa? Alafu peponi hakuna sehemu ya takataka. Je, peponi kuna lami? Hakuna lami. Je, kuna taa? Hakuna taa. Kuna miundombinu? Hakuna miundombinu. Huwezi kuyajua yote haya. Fanya matendo mema. Mtu mmoja aliniuliza swali, akaambia Sheikh Rusaganya, nakuuliza swali. Hivi watu wa kaburini wanatembeleana? Na mtu wa kaburini akifa, jirani yake ambaye alikuwa anamjua, je, anamjua kwamba fulani huyu sasa fulani naye kafa? Nikamwambia mimi kwa sababu nipo hai sijafa sijui. Omba ufe sasa hivi uende ukaone. Sema sasa majibu gani shehe? Nikamwambia sina majibu zaidi hayo. Omba ufe alafu ndio utajua kama wanatembeleana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu.